إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu vile vile na kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamepata kufaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, innakum tastaqbiluna ba'da ayyam shahra Ramadan alladhi anzala Allah ta'ala fihi alquran wa farada alayna as-siyam. Qala ta'ala: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Ndugu zangu katika imani, hakika mbele yetu hapa tunaopokea mwezi wa Ramadhan baada ya masiku machache, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha ndani yake Qur'an, na vile vile akafaradhisha katika mwezi huo uliofunga, kama alivyosema kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa funga kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa cha Mungu. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akututhibitishia kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an, akasema shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani ambao unzila fihi alquran, umeteremshwa ndani yake Qur'an, hudan linnas, huwa ni mwongozo wa watu, wa bayinati min alhuda walfurqan. Ndugu zangu katika imani, shahrun, mwezi wa Ramadhan ni shahrun fihi tuftahu abwabul janna, ni mwezi ambao ndani yake hufunguliwa milango ya pepo, watughallaqu abwabun nar, na ufungwa milango ya moto, watusaffadu shayatin, na ufungwa mashaitani. Wayunadi munadi ya fa'ila alkhairi aqbil wa ya fa'ila alsharri aqsir, anaita mwenye kuita, ewe mwenye kuelekea kheri basi kimbilie hizo kheri, ewe mwenye kufanya shari, mwenye kufanya mambo ya maovu basi acha. Fa inna quduma shahr Ramadan yastahiqu minna wafadatahu bi atam istiqbal. Ndugu zangu katika imani, hakika kuupokea mwezi wa Ramadhan tunastahiki sisi kuupokea huo mwezi wa Ramadhan, ukweli wa kuupokea. Wa madaru ma yahsul bihi intifa'u fi istiqbalihi arba'atu usul, na katika mzunguko wa kupokea mwezi wa Ramadhan na kunufaika nao umegawanyika katika misingi minne. Awaluha, ya kwanza yake katika misingi hiyo minne, addu'a qabla, ni kuomba dua kabla ya mwezi wa Ramadhani, na hii ndio aina mojawapo ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, anasema Mola wenu niombeni nitakujibuni. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, addu'a huwa al-ibada, dua ndio ibada. Wa madaru ad-du'a an-nafi' fi istiqbal Ramadhan thalathat anwa', katika mzunguko wa dua yenye manufaa katika kupokea mwezi wa Ramadhan umegawanyika katika sehemu tatu. Ahaduha du'aul abdi rabbah, ni dua mja kumuomba Mola wake, ayuwafikahu fihi lisalihi al-a'mal, kumwafikisha mja amuombe Mola wake amwafikishe katika ndani ya mwezi wa Ramadhan kuyafanya matendo yaliyokuwa mema. Wayad'u rabbahu, anamuomba Mola wake Akisema Allahumma ballighna Ramadhana, ewe Allah subhanahu wa ta'ala tufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Na aina ya pili, duau al-abdi rabbahu an yuwaffiqahu fihi li salih al-a'mal, anamuomba Mola wake amuwafikishe kufanya matendo mema, au anamuomba Mola wake amfikishe katika mwezi wa Ramadhani akiyafanya matendo mema, akisema Allahumma a'inna fihi ala siyam wal qiyam wama tuhibbu min sa'iri al-a'mal, ewe Allah subhanahu wa ta'ala tupe msaada katika mwezi huu wa Ramadhani juu ya kufunga na kusimama qiyamul layl na tarawih, wama tuhibbu min sa'iri al-a'mal, na yale unayoyapenda katika matendo. Wa thalithuha, na aina ya tatu, duau al-abdi rabbahu, ni mja kumuomba Mola wake ayaj'alahu fihi min almutaqabbalin, amjalie awe ni katika wale ambao wenye kukubaliwa matendo yao. Wa an yakhtima lahu bil'itq min an-niran, na amhitimishie yeye kwa kumkomboa na moto wa Jahannam. Fayad'u rabbahu qaila Allahumma ij'alna fi ramadhana min almutaqabbalin wakhtim lana bil'itq min an-niran. Ya Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika mwezi wa Ramadhan huwa ni wale wenye kukubaliwa matendo yao, na kutuhitimishie sisi na kukomboka katika moto wa Jahannam. Wal aslu thani, na msingi wa pili ambao unatumika kuupokea mwezi wa Ramadhan, istiqbalu Ramadhana binniyati alkhalisa, ni kuupokea mwezi wa Ramadhan kwa nia iliyokuwa khalis, iliyotakasika na shirki na maasi, ala amali alkhair, juu ya kuyafanya matendo ya khairi, bi an yujmi'a al'abdu qalbahu, au kusanye mja moyo wake, ala an ya'mala fi ramadhani salihat, au kusanye moyo wake mja juu ya kufanyia kazi matendo mema katika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kul atuallimuna Allah bidinikum wallahu ya'lam ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu bikulli shay'in alim. Sema ya Muhammad kuambia hivi, je, mnamfundisha mnamkhabarisha Allah subhanahu wa ta'ala dini yenu, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu yale ya mbinguni na ya ardhini. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu kila kitu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote huzingatiwa kwa nia. Wa kana Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, alikuwa Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala yaqulu libnihi Abdullah, alikuwa akimwambia mtoto wake Abdullah, ya Abdullah, ya Abdullah, ewe Abdullah, inwi alkhaira, inuie khairi, fa innaka in lam taf'alhu, hakika wewe kama hutoyafanya hiyo khairi, fa niyatul khairi laka amal, nia ya khairi kwako wewe utapata thawabu za matendo. Ndugu zangu katika imani, wa niyatu nafi'a fi istiqbali Ramadhan naw'an, nia ya kupokea mwezi wa Ramadhan, nia yenye manufaa katika kupokea mwezi wa Ramadhan naw'an, imegawanyika katika sampuli mbili. Ahaduha, mojawapo katika nia hiyo yenye manufaa, niyatun mujmala, ni mtu kuleta nia ya mujmala katika ibadat. Bima maana yake bi an yanwiya an yastakthira fihi min alkhairat, anuie katika mwezi wa Ramadhan kwamba yeye atakithirisha katika mwezi huo matendo yaliyokuwa mema. Hii ndio nia aina ya kwanza ya nia ambayo ina manufaa. Na aina ya pili, niyatun mufassala, ni nia ambayo inaainisha matendo. Bi an yanwiya al-abdu fihi anwaa, ni mja anuie katika mwezi wa Ramadhan aina mbalimbali za ibada, yuayinuha biqalbihi, anaziainisha kwa moyo wake, min siyami, katika funga, wa qiyami, na kusimama qiyamul layl, wa qira'ati alquran, na kuisoma Quran, wa sadaqa, na kutoa vile vile sadaqa, wa ihsan, na kufanya wema katika mwezi huo. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, thumma as-salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea katika msingi unaofuata katika miongoni mwa misingi ambayo inatumika kuupokea mwezi wa Ramadhani, tumeuona msingi wa kwanza ni mtu kuomba dua kabla ya mwezi wa Ramadhani, na vile vile msingi wa pili ni mtu kuwa na nia khalisa, na nia ambayo imetakasika Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na msingi wa tatu, ndugu zangu katika imani, ambao unatumika kuupokea mwezi wa Ramadhani, al-asru ar-rabi' an yuhayya nafsahu bima'rifati ahkam as-siyam, ni mtu aiandae nafsi yake katika mwezi wa Ramadhani kuifahamisha kabla hajafika mwezi wa Ramadhani, kuifahamisha nafsi yake hukumu za Ramadhani, aifahamishe na ajifunze ahkamu ambazo zinakwendana na mwezi wa Ramadhani, ili afahamu kitu gani anachokifunga. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, hivi ni nani aliyekuwa bora katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule ambaye kausalimisha uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa muhsin, hali ya kuwa ni muhsin. Ai la ahada ahsan dina, hakuna yeyote ambaye ni mwema katika dini, mimman aslama wajhahu lillahi mukhlisa, kuliko yule ambaye kausalimisha uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mwenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini. Wa kana muhsinan fi dinihi, akawa ni mwenye kufanya ihsan. Wal ihsan fi din, na kufanya ihsani katika dini, yakunu bisuluki fihi wifqa sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, inakuwa kupita katika dini inakuwa ni katika kuwafikiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walqadim ila Ramadhan, yule ambaye anauelekea mwezi wa Ramadhan, yahitaji ila taarifi nafsihi bi ahkam shar'i fi Ramadhan, inatakikana inahitajika kwa yule ambaye anauelekea mwezi wa Ramadhan kuifahamisha nafsi yake hukumu zinazohitajika za kisheria katika mwezi wa Ramadhani. Fayataallam ma yataallaqu bihi bi ahkamu siyam, ajifunze yale ambayo yanafungamana na mwezi wa Ramadhani katika hukumu za funga, wa ghairiha, na mengineyo. Akajifunza nia njema katika mwezi wa Ramadhani, akajifunza yale ambayo yanatakikana ambayo yataimarisha matendo yake katika mwezi wa Ramadhani. Hata idha amila, mpaka atakapokuwa amefanyia kazi, atakapokuwa amefanya matendo, kana amaluhu sawaba, matendo yake yapate kuwa ni sawasawa, yapatikane kuwa yako salama. Fa innal abda, hakika ya mja, yajibu alayhi an yuqaddima baina yadayhi, ni wajibu kutanguliza mbele yake ma yajibu alayhi min al-amal, yale ambayo ni wajibu kwake yeye katika matendo. Haitanguliza ilma, haitanguliza ilmu. Mtu yeyote ambaye anataka kuielekea ibada yoyote, anataka kufanya ibada yoyote, hususan tuko mbele yetu mwezi wa Ramadhani, anatakiwa aitangulizie ibada hiyo ilmu, aisome ibada hiyo na kuifahamu. Alladhi yataallaqu bidhalika al'amal, elimu ambayo inafungamana na hayo matendo. Faman wajaba alayhi siyamu Ramadhan, yule ambaye itakuwa ni wajibu kwake yeye kufunga mwezi wa Ramadhan, wajaba alayhi, itakuwa ni wajibu kwake yeye ayataallama ma yataallaqu bihi min alahkam, ajifunze yale ambayo yanatakikana katika zile hukumu za funga hiyo. Ndugu zangu katika imani, Muhammad bin Sirin rahimahullahu ta'ala anatuambia inna hadha alilma dinun, kwamba elimu hii ya kisheria ya kufahamu hukumu za sheria na kuifahamu dini ndio dini yenyewe. Kwa pale mtu atakapokuwa amekaa chini na kujifunza dini yake kwa namna gani atakaopokea mwezi wa Ramadhani, basi yeye atakuwa ameifahamu au amejifunza dini yenyewe, kwa sababu huwezi kuifanyia kazi ibada yoyote ambayo kaiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa upo katika hali ya ujinga. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika mwezi wa Ramadhani, tuwe wenye kuifunga mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa tuna nguvu na afya, na atuepushe na maradhi ambayo yanatukabili wakati huu. Ndugu zangu katika imani, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ij'alna min almutaqabbalin, Allahumma ij'alna min almutaqabbalin, Allahumma ishfi mardana wa marda almuslimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa aqimis salah.